Tunagombana, twasemana, sababu ya kijiji inafanya tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji, tunadharauliana kijiji, tunanyanyasana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji.
Ukipata kazi nzuri uwe na maisha mazuri, maisha bora.
Ndio.
Na we mjomba, nataka nikuweke sehemu nzuri. Si unamwona yule mheshimiwa yule kiongozi atakuja
Kiongozi. Ndio.
kesho tu anakuja.
Hapa nyumbani.
Kwa kuwa atakuja hapa, mimi nitazungumza naye kesho. Kuna kazi ya kuanza kugawa. Unaona mle store, chumba kile pale, kuna magunia ya mahindi, kuna mchele, maharage na mafuta.
Sababu ya kijiji, tunauana kijiji.
Sikiliza.
Kesho kutwa bila hata maandalizi yoyote unatushtua tu kwamba kesho kutwa, inawezekanaje hicho kitu?
Hivi vitu vya kushtukizana na changamoto. Hatuna maandalizi. Alafu mimi mamangu amejifungua. Alafu hapa nyumbani hakuna mtu wa kumsaidia, na unajua mzazi muda wote lazima apate mtu wa kumwangalia. Kwa hiyo mimi siwezi nikatoka hapa kwa sasa hivi. Labda ungeniambia toka mapema sasa hivi ningejua nafanyaje. Ningetafuta hata mtu wa kumleta hapa. Lakini kwa sasa hivi nitakudanganya.
Yaani kwanza ninachokisikia hichi ninachokisikia, yaani kinatoka katika kinywa chako wewe. Swala la mama yako kujifungua hilo ni neema, hiyo tunaita neema, haipingiki hiyo, hiyo ni neema. Lakini kunaambia kwamba wewe unataka ukae hapa uanze sijui kumhudumia mama yako, sijui kuhudumia watoto. Wewe swala la kumhudumia mama yako usianze kuingilia majukumu ya watu, hilo ni jukumu la baba yako.
Meneja, samahani, meneja, samahani, meneja, sikiliza.
Hapo unanitusi.
Sikiliza, ungesikiliza kwanza shida yake, sikia meneja.
Tuelewane, sikutusi. Hilo ni jukumu la baba yako.
Unanitukana.
Wewe ni mtoto.
Hapo unanikosea, hapo unanikosea.
Hapana, sikukosei, nakwambia ukweli. Mimi nimeshatoa gharama zangu, nategemewa mimi.
Unanikosea. Hivi unamuelewa huyu? Huyu unamuelewa?
Wewe unaingiaje katika majukumu ya baba yako? Baba yako ndo anatakiwa mkande mama yako, sio wewe.
Sasa bosi sikiliza.
Wewe unataka ukafanye show wadogo zako waje wanufaike kupitia wewe.
Sasa sikiliza bosi. Bosi nisikilize.
Unaniambia afu wewe tena katika watu ambao unahisi kwamba wanakuwa ni chachu ya mgomo, wewe ni chachu na wewe ndio umesababisha nao wenzako wanagoma, unatia chumvi. Sasa nisikilize, wewe nimeshakuona kwamba ni ndara kuanzia mwanzo. Najua kwamba hunifai kwa chochote kuanzia mwanzo. Wewe ni mpiga gitaa, gitaa yenyewe ni cheo ambacho wewe nimekupatia, hata hiyo kazi haikufai. Kwanzia mwanzo nilikuona unaongea Kichina, sio kilugha gani, sio Kienglish, sio kitu gani. Wewe utakwenda katika show ya nani? Show niliyoenda mimi ya gharama, wanatakiwa waende wasanii ambao wanajiweza. Kichina na show wapi na wapi?
Basi hatuji.
Hamji.
Hatuji.
Hatuji. Wote mnasema kwamba hamkwendi.
Hatuji.
Sasa jamani, sikilizeni. Najua bwana sisi mameneja tu.
Hatuji.
Sawa, sawa. Lakini sisi kiukweli mapromota mnatupa wakati mgumu. Mimi nawaambieni, hata nyinyi kesho mnaweza mkawa mapromota afu mimi nikawa msanii. Hebu imagine umeandaa show, umealika watu waje wafanye show afu haya sawa.
Hatuji.
Hamjui mimi napitia wakati gani mimi. Sasa nyinyi mnavyoanza kuvimba kwamba hamtaki kwenda kufanya show, wakati huo mimi nimeshaandaa kila kitu, yani ni kwamba watu wanasubiri show. Wewe unataka mjini niende vipi? Naenda vipi mimi mjini?
Kwani umekuja vipi?
Na kwenda kuwapeni kesi nyinyi.
Tunatafuta kesi gani?
Hatuji. Kesi gani?
Kesi gani? Kesi gani? Wewe unaweza kutupa kesi gani wewe?
Kesi gani tu?
Sikiliza, tumekunyamazia muda mrefu sisi wapuuzi, sawa?
Show hatuji kufanya.
Wewe nenda jikatae.
Hapa tunachukulia kama si watoto sana, sio?
Tutazinguana sasa.
Alafu kwanza wewe huyu jamaa vipi?
Huyu jamaa vipi huyu?
Kwanza unabandikaje picha bila nani?
Alafu unajua unazingua sana wewe.
Jezi ni yetu.
Wewe sikiliza, nisikilize wewe, nisikilize.
Usikize nini?
Wewe kwanza nyinyi ni washamba, nyinyi ni washamba.
Unataka kufanyeje? Sasa
Shamba, nani mshamba?
Nyinyi
Unamwita nani mshamba wewe?
yaani mnampiga manager, mnampiga manager.
Sisi ni washamba. Sisi ni washamba.
Mnampiga
Wewe wapi wewe?
mnampiga manager.
Huyu bora kweli huyu.
Nilijua kuanzia mwanzo wewe ndio chachu wewe. Yaani wewe ndio unawafundisha tabia mbaya hao.
Wewe jikatae bana babu, unazingua.
Wewe sepa mwanangu, wewe sepa shoa tujifanye basi.
Sasa mimi ninachowaambieni ni kwamba kesho asubuhi mtaikuta mzoga wangu hapa. Najinyonga hapa afu nawapeni kesi, kwa sababu mjini kila mtu anajua kwamba hiyo show ni ya kwenu. Kwa hiyo watu watafikiria kwamba wale vijana wa kijijini watakuwa wameshindwa kufanya show, ndio maana akajinyonga.
Alafu mimi
Mna kesi.
kajiue tuna hamna wali kwanza.
Unajinyonga saa ngapi?
Nakwambia nyinyi mtakwenda kujibu nyinyi.
Kajiue tu.
Mbona unaenda unajinyonga saa
Kajiue.
Sababu ya kijiji tunauana, kijiji tunatesana, sababu ya kijiji.
Yaani mimi nataka wewe ndio uanze uwe karibu karibu na mheshimiwa kugawa sawa kwa watu. Baada ya hapo tutaangalia sasa akuweke kwenye ofisi sehemu gani kwa utulie ufanye kazi.
Nikae nitulie. Kwa inabidi tuanze kuyauza.
Sawa? Sio kuuza, yale ni kugawa kwa wananchi, kwa watu.
Ah, sawa sawa sawa.
Kwa hiyo na wewe ndio utakuwa unagawa. Umeona?
Asante sana.
Sasa hali ulionayo leo ulivyopendeza hivi, sitaki uniaibishe kama siku ile.
Ndio. Siwezi.
Kesho anakuja.
Kesho hapa. Ndio.
Kwa hiyo sitaki uniaibishe. Kwa hiyo akija unatakiwa kuvaa ile nguo yako ile ulivaa ya sikukuu.
So nguo za sikukuu ni zile nguo zile za kupendeza. Nishakuwa mtu mkubwa bana.
Unavaa hiyo na kuazima na nini? Na tai na koti.
Tai.
Yaani unavaa hata mheshimiwa akikuona hivi anasema huyu anafaa kuwa katibu wa mbunge.
Mimi kuwa katibu ya mbunge.
Baada ya uchaguzi ukiisha tu, yani tutaangalia sehemu gani sasa akuweke.
Tulie pale.
Tulie pale.
Asante sana. Asante sana. Yaani unajua kwanza
Ili maana ukishapendeza ukawa umetulia, ukawa na busara na hekima, unapendeza tu vizuri.
Hivi unajua mjomba, hata ukiniangalia mimi na kasura fulani kama vile Kazuchu. Mimi
Zuchu wapi na wewe? Zuchu mwanamke.
Zuchu mwanamke. Sawa.
Sema una sura kama ya FDQ.
Fidikiu mjomba? Fidikiu. Basi sawa hii. Basi sawa.
Umekaa umetulia. Yaani hata ule nani anakuwa anasema huyu anafaa kuwa katibu wa mbunge.
Ndio katibu wa mbunge.
Yatakuwa yanapita huko ile manani.
Si vijana, hii mtaa yetu hii. Familia.
Familia,
Hiyo nzuri hiyo.
Yaani hata ule nani anakuwa anasema huyu anafaa kuwa katibu wa mbunge.
Ndio katibu wa mbunge.
Wapumbavu wale.
Sijui wanapita wapi hao. Sipendi kuwasikia.
Wameshaanza sasa hivi mamihadarati yao. We hacha. Hacha kabisa.
Nimeacha.
Na linapulizwa mitaa ya huko.
Familia.
Owe familia.
Hizo nimeipenda hiyo nzuri.
La haula wala quwwata.
Hiyo Rastafari dadi gwadi bamba di falai.
Nimeipenda hiyo.
Wanasemaje? Wanasema wema ni akiba. Ubaya
Unakumbuka?
Sababu ya kijiji tunauana, kijiji tunatesana, sababu ya kijiji.
Badilisha sana, ila nimechoka sasa kama.
Sisi ndio tulimpa Daudi jiwe la kumpiga Goliati. Jamani, habari zenu hapo. Mambo ya kipumbavu haya. Unanifanyia mimi mambo ya kijinga kijinga. Hivi wewe ni mjinga kiasi gani? Yaani mimi nimepita hapa, najua nawapita wananchi wao, kumbe nakupita wewe. Nimeshachanganywa huko, nimeshavurugwa. Hebu naomba funguo bwana. Naomba funguo niende ndani nikapumzike bwana.
Nikupe funguo uende wapi?
Ndani?
Ndani kwa nani?
Si kwetu.
Hasa kama watu wewe funguo unaniomba mimi.
Unajua usinichanganye. Nimeshavurugwa huko, nimechanganywa.
Alafu wewe kunisalimia mimi hapa mpaka niitikie. Mimi nimekuchukulia kama wapita njia wengine wanaopita hapa. Kwani mpaka nikuitikie? Nimekaa hapa kupokea salamu za watu. Unakuja unapiga kelele njia nzima, unaongea, unalalamika njia nzima. Unatuconfuse wengine tumekaa hapa tunawaza vitu vizito kwenye hii nchi.
Na kuchanganya nini? Wewe sema umekaa hapa unawaza utafute mwanamke gani mwingine wapige mimba watoto wa watu, uwavuruge, uwagaragaze, ndipo unapiga picha zako. Unalingina wewe. Bora uwe kama mimi. Mimi nimekaa zangu, nimetoka zangu huko nawaza wenyekiti, nawaza niwe kiongozi. Unanichekea? Yaani nakwambia mambo ya uongozi wangu unacheka.
Wewe mwenyekiti. Wewe mwenyekiti.
Niwe mwenyekiti
Yaani wewe ulivyo kwa akili zako wewe uwe mwenyekiti utamuongoza nani wewe? Mtu mwenyewe una D moja. Wewe mwenyekiti.
Tena nakuwa kiongozi wako.
Mungu wa Isaka na Yakobo.
Mungu wa Isaka wa Yakobo hapa kapata nini?
Wewe umuongoze nani?
Kumbe wewe kiwalaza, mimi nakuona na kiwalaza, kumbe hauna akili. Alafu kwanza mimi na wasiwasi wewe Mateso. Nina wasiwasi. Uko wetu sisi hauna vipara, uko wetu sisi hauna viwalaza. Uko wetu hauna watu ambao kichwani kwao au nywele hazipo. Mimi nitakuchunguza wewe, sio uko wetu wewe.
Sasa ngoja nikwambie. Hii ni future. Huu ni utajiri. Ndio maana kwenye ukoo niko peke yangu. Kwa sababu huu ni utajiri. Wewe swala kuwa mwenyekiti wewe sahau, nakwambia wewe. Ba mdogo, sahau. Nani mwehu akakuchagua wewe? Nani mwehu? Karuku akili nani? Alafu nimekusikia hapo unapita unatoa ushuhuda, umeenda sijui kwa mganga gani?
Nimeenda kwa huyu mshenzi huyu, yeye anaitwa Gwiji Mtata, si mpata mpelepete. Amenigeuza nimekuwa bubu, kanigeuza geuza. Mimi namwangalia tu, ninamzoom nampimia anavyoendelea kujiingiza kwenye engo zangu, alafu baadaye anaanza kunipiga mkwala. Sasa nataka unipe funguo niende ndani. Nikakae mwezi mzima nafikiria.
Sasa kama hichi kijiji kila mtu mjuaji. Hichi kijiji kila mtu mtata. Unaelewa vizuri? Hata yule mganga mwenyewe anataka mwenyekiti. Haja kupe dawa kwa mwenyekiti yeye kachanganyikiwa.
Hata sio maana hapa kayakanyaga.
Ba mdogo nisije nikasikia lolote lile. Nisikie siumwagi mshipa wala sina ngili. Magonjwa yangu yanayonisumbua ni UTI peke yake. Sitaki nianze kusumbuliwa na magonjwa yoyote.
Kwani ama matatizo anayoyapata si kwa sababu yako wewe kuwapa hapo watoto watu mimba?
Ukishindwa kuongoza wakeo uje Hichi kijiji kina watu wenye akili timamu.
Sasa mambo ya wake sita
Unakuwa unajua unaleta shobo, unaleta shobo.
Ten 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 mwamba huyo. Sasa hapa ndipo umepatikana.
Sababu kijiji tunauana, kijiji tunatesana, sababu kijiji.
Vitu ni vingi.
Tumeongea nini hapa sasa hivi? Na umeniahidi nini?
Wajua huwezi kuacha kitu ghafla ghafla from nowhere tu mjomba.
Unajua
tunaacha taratibu.
Wazungu
tumeongea nini hapa sasa hivi?
Sasa mjomba nimefanya nini hapa? Tembezea anko.
Ako haraka kelele.
Na wewe kuanzia leo muda huu kalili nisikuone umekanyaga hapa nyumbani kwangu. Sawa?
Mjomba.
Atoka mwenyewe kabla leo niko mtakatifu. Leo mimi ni mtakatifu.
Yani
sitaki ugomvi wala vurugu. Sawa?
Tatizo la fadha. Kitu cha Msoma hiki baba. Kitu cha Msoma. Soba, yani pale tulipokuwa
mjomba unanikosea sana mjomba.
Mjomba na ngoma ya Arusha hiyo baba.
Mjomba ni watu tu wanataka tuwe tunakosana.
Tunakosana wapi wakati tumeongea hapa uache kuvuta hii ama
sasa mimi nifanyaje kitu kimekuja? Mjomba.
Ngoja basi mjomba, unajua mjomba, ngoja basi usimpe Mjomba anaga kelele lakini
ngoja avute bwana.
wewe nimekuomba ondoka. Sawa? Ondoka. Au mimi nikiivuta hii dunia itasimama. Mimi ni mkorofi sana nikitumia hii, ndio maana niliacha. Wewe.
Ngoja mjomba.
Toka. Toka. Yaani usirudi kabisa na uwe yaani huu mji uone kama kituo cha polisi.
Wa Kingi pale kama kawaida. Show love. Watu show bovu. Alafu hao watoto wadogo wadogo wasio wanatusumbua. Mjomba usiwaze vitu vya Arusha hivi. Kitu cha ilikuwa ya Msoma, ya Msoma mwanangu. Msoma ni ba ngoja.
Unakaa unaniangalia mimi. Mimi kazi ya nini? Mimi.
Mimi ngoja kwanza niingie hapo chini kistoni nikampata huyo jamaa. Afu huyo jamaa huyo mjui, huyo jamaa ana akili sana.
Bora yani haki ya Mungu inatoka afadhali inakuja potelea mbali.
Mimi kwa mimi potelea mbali.
Wewe potelea mbali kabisa.
Mimi potelea mbali.
Kabisa.
Kwa hiyo mjomba ananitukana.
Ingia ndani ulale.
Eh? Afu na ile jua.
Ingia ndani ulale. Bora ulale na ili jua ili bangi hiyo ipungue.
Hapa mimi ngoja tu nikaongezee bangi.
Usiende huko.
Hawezi kunisumbua Mkola.
Sawa, sikusumbui.
Mjomba niko.
Kupika chakula.
Mjomba leo ni zamu yako tena wiki.
Zamu yangu mimi nikupikia wewe.
Mama, siku zote mama anakuja kumpikia mtoto wake.
Sasa sikiliza, nenda huko alafu utakuja kuona.
Sababu ya kijiji tunauana, kijiji tunatesana, sababu ya kijiji.
Sikiliza amekwambia.
Binti njoo.
Binti gani?
Binti kiziwi.
Binti kiziwi.
Tente. Ukimwona tu ni kama vile haujawahi kumuona hata siku moja.
Mwamba kichwa.
Mwamba huyo tente. Na kwa wanawake walio hapa mimba kwenye hichi kijiji lazima taarifa awe nayo.
Watoto gani?
Usinisalimie mimi kaka wewe, kuwa na adabu.
Wewe umeshakuwa chizi.
Watuletea masuruali hapa kuchezea mapiano, kuwa na adabu wewe.
Wewe ongea na mimi hapa, unaongea.
Mimi ni kaka. Wewe ni mshenzi wa ngozi eti.
Peleka hii ndani.
Kwenye jua lote hili unavaa koti. Nipeleke ndani wapi?
Peleka hii ndani.
Kwanza atakuwa uniambie mimi nani yako.
Wewe mdogo. Peleka hii.
Kwa nidhamu. Mimi baba yako mdogo na huyu mtu wako awe na heshima, awe na nidhamu.
Peleka hiyo ndani.
Mganga nichanganye na wewe nichanganye.
Funguo iko hapo kwenye maua hapo, ile ua ile mfano wa nanasi.
Mfano ananasi tunaua hapa, mfano ananasi, sema fungue hapo kwenye zululu.
Peleka basi nili.
Wanapiga mkwala, kumbe ukiona unakuwa mpole.
Mariam. Vipi? Mbona tumbo liko kama nyigu? Mimba iko wapi? Eh?
Mateso ni
Sikiliza. Mimi umeondoka hapa Mariam, mimi nimepitia wakati mgumu sana. Kaka yako huyo Big P kanisumbua sana hapa. Huyo dada yako sijui ametoka wapi, sijui kwa jela, sijui katoka wapi, sitaki kujua. Kaja hapa ananisumbua. Nimefikia hatua mpaka naambiwa sijui wewe niko wewe, sijui na huyo mwingine kisa hii mimba. Mimi nimehangaika hapa naipigania hii mimba. Sio vizuri. Watu wote hapa kijijini mimi nimekuwa nagombana nao kwa sababu nakutaka wewe na utaka na ujauzito ambao ni mtoto wangu mimi. Unakuja kama ubao. Mimba iko wapi?
Mateso ni masuala ya kuongea taratibu, sio mpaka kila mtu asikie.
Sio kila mtu asikie. Nani kijiji asiyojua kwamba wewe ulidisappear, wewe uliondoka na mimba yangu mimi. Haya tuongee. Mimba iko wapi?
Mateso, mimba ilitoka.
Mimba ilitoka. Yaani unavyoongea ni kama vile kwamba wewe swala la mimba kutoka ni matakwa yako tu wewe mwenyewe, ulitamani hiyo mimba itoke, ndio maana unaniambia Mateso mimba ilitoka. Yaani unaongea kama unasema Mateso kama si lilitoka au tongotongo lilitoka. Tuzungumzia mimba. Hivi unajua ni kiasi gani na akili gani, ubunifu gani, hatua gani nilizitumia mpaka mimba kuingia? Wewe unajua siko nilibuni nini? Kuna vitu vipya nilikupa ambavyo hata Google vikuti. Nilitumia mimi kupata hiyo ujauzito. Leo unakuja kuniambia mimba hakuna. Mimba iko wapi?
Mateso, mimba ilitoka bahati mbaya.
Kwa hiyo wewe ulivyoenda huko ukaona kwamba tayari ume move on, maisha yanaendelea. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hebu tufanye kama vile mimi na wewe hatujaonana. Tufanye kama vile ili swala la ujauzito huu mimi sijui kama umeshatoka, sijui umeharibika, tufanye hatujui. Mimi nachojua Mariamu wangu bado yuko huko na kule aliko ana ujauzito wangu. Panga siku ambayo mimi na wewe tutaonana. Kwa sasa hivi huu muda wa katikati hapa utumie kwenda kufata pale ujauzito ulipoweka. Chukua weka tumboni, tutapokutana pale tunapokutana kila mara tulipokuwa tukikutana kipindi cha zamani. Nikuone ukiona ujauzito wangu. Imekaa hiyo?
Mateso, nishakwambia mimba ilitoka.
Hivi unajua mimi kiasi gani nimepitia tabu hapa kijijini?
Basi tuachane nayo Mateso. Alafu twende basi hata ukanisaidia kubeba mizigo, nimeiacha kule chini. Twende basi.
Hivi mimi naota? Eh? Au Shabarudo kanipiga jini huyu? Eh? Yaani wewe unaniambia tena unapokuja na mizigo uipeleke wapi?
Si kwako?
Kwangu.
Eh.
Kwangu. Ukakae kwa nani wewe huna ujauzito? Hebu nisikilize vizuri. Usitake nikufanyie kitu ambacho huwezi kusahau. Unaona vizuri? Nenda katafuta ujauzito ulipoweka, weka tumboni, tukikutana pale huwa tunapokutana kipindi cha zamani, huo na ujauzito wangu. Imekaa?
Mateso, Mateso.
Nimegonga muhuri. Mkataba.
Kwa utaki eh? Sawa.
Mkataba huo. Sitaki kabisa.
Haina shida.
Namna hii. Kwa mambo mangapi ambayo mimi nazalilika hapa kijijini? Mimi naishi kama Tarzan kwenye hichi kijiji. Sina ndugu, sina baba, sina mama, nimebaki na ushobo tu ambaye namfuga hapa. Bali la wewe Mariamu ndio kuja kuni endo mimi, kunipetipeti, kunibembeleza na kupambania maisha haya toka enzi hizo. Bado mtoto mdogo mdogo hivi. Leo unakuja kuniletea mambo ya ajabu hapo, unakuja bila ujauzito. Sitaki. Rastafari kutenga konka Babylon. Mama mtoto anakuja nikukamate, nikufunge kwenye mfagio. Baba mdogo hataki kulijua hili swala. Hataki kulijua.
Sababu ya kijiji tunauana, kijiji tunatesana, sababu ya kijiji.
Mke wangu Veronica, lengo la kukuleta hapa leo ni kuondoa tofauti kati yangu mimi na wewe. Si vizuri kuishi na ugomvi kwenye familia.
Kati yangu mimi na wewe, nani mwanzilishi wa ugomvi? Kwa hiyo sikuridhishi, sikutimizii mahitaji yako mpaka ukaamuka na kutafuta mwanamke mwingine huko nje. Basi kama ulikuwa umenichoka ungeniambia nijue nini cha kufanya.
Mke wangu, mimi nakupenda na kuheshimu. Iweje nikuoe wewe alafu nikatafute mwanamke mwingine?
Labda sikutimizii ndio maana ukaamua kutafuta mwanamke mwingine nje.
Mwanamke gani? Yupi unayemzungumzia? Kwenye hiki kijiji wewe ndio mwanamke mzuri. Una rangi, una shepu, una akili. Kwa kifupi umebarikiwa kila kitu mke wangu.
Kwa hiyo umenigeuza mtoto mdogo wa kunidanganya danganya na maneno maneno yako matamu matamu, si ndio? Ungelijua yote hayo, usingelienda kutafuta mwanamke mwingine huko nje.
Mama, na njaa, nataka chakula.
Chakula hakipo.
Mama, unanipa chakula au
Hakipo. Nadhani umenielewa.
Kwa hiyo mama, mimi nimekuwa ni wa kwenda huko kutembea, nikirudi hamna chakula. Hivi mama, kama ningekuwa najua kabisa kwamba ukienda duniani una uwezo wa kuchagua mama, mimi singekuchagua, au ningekuchagulia humo tumboni kwamba mimi nikitoka sio wa kwako.
Mimi niliyekubeba miezi 9 tumboni, unanijibu unavyotaka, si ndo manake?
Mama, masuala ya miezi 9 na kunibeba humo tumboni, mimi nilikuwepo kipindi hicho. Yaani mama wewe, unipe chakula mimi nile ni.
Chakula hakipo.
Mama, unanipa chakula au
Hakipo. Nadhani umenielewa.
Haina shida, mimi naenda kuendelea na majukumu.
Hebu rudi huko ndani, unaenda wapi? Tembea haraka. Nizoea sana wewe. Shenzi, funga mlango. Mjinga wewe.
Mwanamke gani? Yupi unayemzungumzia? Mimi nakupenda wewe. Sina mwanamke mwingine tofauti na wewe mama yangu. Veronica.
Na kuheshimu, na kujali, na kupenda. Ndio unakuja kunifanyia ya kweli mume wangu? Alafu unakaa kunidanganya danganya na maneno yako tamu.
Veronica.
Ache mwambie tulie, ache mapepe mwenzenu ataniua. Mwambie tulie,
Sikia. Maneno yako hayo kamdanganya huyo mkeo, sio mimi. Hebu achana na mimi.
mwenzenu ataniua. Mwambie tulie, ache mapepe. Mara moyo moyo ona, amwambie uo moyo wangu mie, moyo wangu, moyo uo moyo wangu mie, moyo wangu, amwambie uo moyo wangu mie, moyo wangu, moyo uo moyo
Sababu ya kijiji tunauana, kijiji tunatesana, sababu ya kijiji.
Gadingi, heshima yako, uhakika.
Nishakwambia mimi usiniite dingi. Hebu maneno yako ya kiuni hapa kwangu sitaki. Alafu Chuga, njoo hapa. Njoo hapa, kuna kitu nataka tuongee na wewe. Njoo hapa, kuna kitu nataka tuongee, unisikii? Njoo hapa, kuna kitu nataka nikwambie hapa. Mimi nataka leo niambie. Hivi kwa nini wewe na mamako mlewani?
Yule mama ni wa kisoro. Mama wa kiboya. Mama wa kiwaki, hamna kitu pale.
Kisoro ndio nini? Hayo maneno yako ya kiuni usiniletee hapa. Maneno haya kwangu hapa sitaki. Huko
Sikia, nishakwambia dingi. Yule mama sio. Yule mama anakuwa na mambo ya kifedhea, mambo ya kibaini, msijui nikwambie mambo gani. Yule mama sio, kwa sababu yule mama hii kazi yake ni kuchukua mali zetu, anataka aondoke. Na ile dingi nakusomea ramani kwamba yule sio. Lakini wewe unakuwa unazingua tu. Ndio sikuelewi baba.
Fedhea ndio nini?
Eh?
Nani kakwambia yule kaja kufuata mali hapa? Yule kaja kwa ajili yangu, hajaja kufuata mali. Na uendelee kumheshimu.
Sasa mama gani kwa kwambia yako yule mama sio. Yule mama, yule sister sio. Kwa sababu gani nakwambia? Yule anataka tu achukue mali zetu ateremke. Aondoke, anataka kutupigia hela. Sasa wewe mwenyewe unakuwa unazingua dingi na wewe unakuwa nani?
Nimeshakwambia hivi. Nimeshakwambia usirudie kuniita mimi dingi. Alafu nimekwambia yule hajaja. Nani kakwambia hapa kuja kufuata mali hapa?
Yule sio mamangu wewe, acha kuniambia mamangu yupi? Mamangu ashakufa toka mwaka 2014 mpaka leo. Huyo kuniambia mamangu yule.
Kwa hiyo mama yako alipokufa ndio unataka nikae bila mwanamke hapa?
Sijakataa kuoa, sijakataa kuoa sasa. Lakini angalia mwanamke wa kuoa yule sio. Yule mwanamke anataka tuchukue ale mshatuona pale ndio kitonga cha mteremko ndo pale sisi
Sasa nisikilize Chuga. Sitaki hayo maneno yako tena. Uyafuate nayokuambia mimi baba yako mzazi. Lazima uwe na heshima. Yule ni mama yako tu na uendelee kumheshimu.
Yule sio mama yangu, mama yangu ashakufa siku mingi toka mwaka 2014 mpaka leo yuko chini. Unaambia mama yangu.
Wewe.
Yule sio mama yangu.
Wewe. Kama unashindwa kukaa hapa kwangu, ondoka, katafute maisha mengine huko. Hapo nimeshamaliza.
Mimi nimeshakwambia mzee tunaliwa, anategemea tu ukishafariki tu. Yule mama anategemea ukishafariki anachukua mali anaondoka. Mimi nakuelewesha lakini unakuwa vile unielewi kwa nini?
Unanisikiliza mimi, yaani unatumia akili ya ubongo wako unanisikiliza mimi. Sitaki kunichanganya kabisa. Na ukinichanganya nitakuumiza. Uendelee kumheshimu. Kama unashindwa kumheshimu, ondoka kwenye huu mji. Ondoka, usitaki kujivurugia familia. Unanielewa?
Yule nimeshakwambia mimi sio mama yangu yule, mimi siwezi.
Mimi nimeshamaliza, nimekwambia mheshimu, ukishindwa ondoka.
Sababu kijiji tunauana, kijiji tunatesana, sababu kijiji tunaibiana, kijiji sababu kijiji tunadharauliana.
Shida.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano.
Kazi iendelee mwanetu.
Hivi wewe Shida, ni kwa nini wewe na kaka kila siku ugomvi inakuwa nini? Nyinyi tu hapa kijijini kelele zenu tu kelele zenu.
Yaani kumbe ndo amekwenda kukufata huko. He mwanetu. Yaani huyu kaka yangu huyu mtendaji ananifuatilia sana. Mateso alitaka kunioa kwa mawivu yake huyu. Akakataa Mateso asinioe na wakati mtoto alikuwa ameisha lainika. Sasa hebu muulize huyu, ulitaka kunioa wewe?
Ha! Unasemaje wewe Shida wewe? Unasema kitu gani mpumbavu, mpuzi mkubwa, mjinga wewe? Shida. Mimi ni kaka yako, baba mmoja, mama mmoja, tumbo moja. Unalaana wewe mdogo wangu. Mimi nikuoe wewe kweli? Kweli mimi nikuoe?
Sasa naomba niulize. Kwa hiyo umenileta hapa Mwita ili mpigane, si ndivyo? Muone. Mimi niwe shahidi wa hii kesi, si ndivyo? Au mnatamaa na hiki cheo changu? Mnatamaa na pesa zangu, si ndivyo? Ndio maana umenileta hapa, si ndivyo? Eh?
Basi baba, naomba niruke. Ni nani mwenye matatizo?
Wote akili moja, wote akili moja.
Baba, umeenda pengine.
Mdogo wangu Mariam. Jamani mdogo wangu.
Kwa kuanza tena kujitengeneza, kujitafutia wakajenga, au inabidi tuwachomee ndani kwa ndani.
Unataka uwe chawa uwashikilie watu, si ndio?
Inafanya tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura, binadamu Wana imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji,